Huku kupambana na shetani, sijui mzimu, sijui jitu, afu unataka kujinyonga. Mashujaa. Mashujaa kweli kweli. Napija huku kupambana na jini, sio kujinyongelea kwenye mti. Yaani shujaa kufa kiume. Kufa ukipambana. Sasa kujinyonga, unajinyonga wewe. Uko vile. Uko vile huyu. Hata wewe pia. Na kufungulia na oya wako ukimbie. Mbapo. Tulia wewe dogo vipi? Magofile. Magofila. Acha upimbi wewe.
Mkasani.
Ah, tulia wewe. Hii ndio kazi ukataka. Eti. Huku hatukuja kupiga usingizi. Yaani wewe akili zako na za huyu ni akili hii, huyu jamaa mkuta kule, msi kule, kuna mtu kule anataka kujinyonga.
Nimechoka kweli.
Umechoka?
Yaani nimechoka.
Wewe mwanamke. Sasa sikieni. Huu mguu tuwasake wengine hapo wapi?
Blaza, sikia blaza nikwambie bana.
Kapumagu.
Tupigi. Ya mimi blaza, ni nyumbani niko huyo mmoja. Na maana nitegemea kinyama. Oh. Kulikoni nife huku polini, mimi nirudisheni nyumbani.
Dogo, hizo kauli za kipimbi dogo zifutike huku msituni.
Blaza, mimi nirudisheni nyumbani. Mimi nishachoka blaza kukaa polini huku.
Haijalishi huko peke yako, kwa familia yenu mpo wangapi, ila uliitwa shujaa.
Hata mimi
Ukaja msituni huku pambana.
Mimi nishachoka. Wewe blaza unasemaje?
Oya.
nishakumbuka nyumbani. Mimi nishachoka mimi.
Tuna nyumbani, haya baki peke yake.
Nyie.
Ah, twendeni, twendeni,
Eh?
Ah, tunaenda, tunaenda, tunaenda.
twendeni. Twendeni.
Endeni. Huku.
Inasemekana kwamba kule msitu wa damu kuna vitu hatari sana, ndiyo eh?
Kuna watu walioagizwa kule waende wakapambane.
Waliagizwa, ndiyo.
Lakini hawajarudi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa kumekuwa kuna kitu cha ajabu zaidi huko, kwa sababu hata familia ya mtoto wa mzee Kilunda huko nimesikia naye amepotea katika mazingira hayo. Sasa huko kwenye huo msitu wa damu kumekuwa kuna vitu vya hatari sana, ndiyo eh?
Inasemekana hata wasababu watu wote walioenda kule na watambua.
Ndiyo.
Hata mke wa huyu inaonekana hajarudi naye hajaonekana.
Mme wa huyu eh. Amepata mshtuko huyo, yamebadilika.
Mapigo ya moyo kwa kweli.
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Habari za jioni.
Safi, habari ya mwamko?
Salama salama.
Safi kabisa. Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za hapa sio nzuri sana kulingana na mazingira na taarifa tuliopata ya huko kwenye msitu huu wa damu.
Ndio. Taifa gani tena?
Kuna vitu vinatisha kwenye msitu ule,
Ina maana bado hilo tatizo bado linaendelea na maana.
tena limekisiri, kwa sababu kuna watu waliagizwa kwenda kule na hawajarudi mpaka sasa. Hatujui kuna nini kinaendelea.
Ah, imekuwa changamoto sasa hiyo. Na maana wote walioagizwa hawajarudi.
Ndiyo,
Sasa hapo inakuwa changamoto. Sasa hapo kama sisi wanakijiji tunafanyaje hapo?
yaani hapo kulingana na mazingira jinsi yalivyo, kweli linapasua kichwa, watu vichwa vinapasuka.
Ndio.
Ule msitu umekuwa ni msitu wa ajabu sana, huo msitu wa damu, kwa sababu ukiangalia kolamu ya watu walioagizwa kwenda kule ni wengi na hawajarudi mpaka sasa, hata mmoja.
Sasa hata mmoja. Na huyu bwana Wili naye
Ah, huyo naye yupo huko huko, mke wake naye tumuuliza tupe taarifa vizuri.
Toka ameshaondoka naye hajarudi mpaka sasa.
na Mbuni naye.
Ah, Mbuni inasemekana Mbuni alifariki huko, kwa taarifa tunazozipata za juu juu.
Sasa huo msitu unaingilika kweli msitu huo?
Huo msitu mabadiliko yakifanyika, kwa sababu wale watu walioagizwa kwenda kule kupambana na kile kitu hawajarudi.
Ndio.
Sasa tungepata feedback kama kulikuwa uwezekano wa watu kurudi, baadhi wakatupa kichwa cha habari nini kiendelee, tungejua tunafanyaje.
Sawa sawa. Sasa mheshimiwa, hapo mimi nadhani ndio jukumu tumwachie mwenyekiti.
Ndio.
Sababu sisi kama sisi wananchi tunasema tuliamue, itakuwa ni changamoto. Sasa tukisema twende hata sisi tukapotea huko tukaangamia.
Pasipo kujua taratibu wote.
Ni kweli.
Au unasemaje hapo?
Hapana, itakuwa likae hivyo.
Ndio.
Likae hivyo, mwenyekiti tumshirikishe kwamba wale watu mliowaagiza kwenda kwenye ule msitu hawajarudi na hatujui wanaendeleaje kule.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja, nilikuwa na pita zangu, sababu hilo swala mimi nitambua.
Ndio.
Ah, imekuwa ngumu mimi, ngoja nifanye. Nijaribu kurudi.
Aha.
Hata siku nyingine nitakuja, hata kesho niulize kama mwenyekiti nimejadili labda.
Basi sawa, mimi nitakushukuru kwa hilo na tushirikiane tu kumtafuta mwenyekiti, tumpe taarifa kwamba mwenyekiti, wale watu uliowatuma kwenda kwenye ule msitu wa damu kwenda kupambana, hatuna majibu nao.
Ndio. Sawa sawa, haina shida kiongozi.
Ndio.
Haina shida kiongozi.
Eh.
Sasa kina mimi niwapite.
Haya, karibu.
Ah, asante sana. Ah, poleni sana.
Karibu sana. Asante.
Ah, inaniuma sana.
Eh.
Ah.
Niliwaambia huu msitu uwe makini kwa sababu gani? Watu wengi wamepotea.
Harakisha wewe.
Na eleweki wako wapi hao wengine? Akina Kapumagu, akina nani? Kwa nani Mlangi yuko wapi?
Hebu acheni kwanza hizo story zenu, acheni. Mimi mwambie hivi, nirudisheni nyumbani.
Unasemaje?
Nirudisheni nyumbani. Mnalazimishana brother. Si nimekuja kwa hiari yangu.
Unaongea nini wewe? Unaongea nini? Kurudi nyumbani ukumbuka saizi.
Mimi nikijua tu njia, nikijua njia ya kwenda nyumbani naenda nyumbani. Nishawaambia.
Dogo, sikia. Hiyo swala ungemjibu mwenyekiti pale palipo unatumwa.
Kwani mwenyekiti nani?
Eh?
Nilikuwa sijui kama atakuwa haya.
Uliza akili wewe.
Unasemaje?
Ningejua kama ningekuja mimi.
Ulikuwa hujui.
Nisingekuja.
Pumbavu. Ulikuwa hujui.
Nisingekuja.
Hebu tulia. Msunyu yuko wapi? Msunyu yuko wapi? Wa Msunyu! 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 We!
Huyu baba ni mnafiki, anatambua kila kitu.
Mimi nashangaa. Anajifanya anajihusisha wakati kila kitu anajua.
Tutamuuliza mwenyekiti. Huyu mtu sio tunamshirikisha kwenye vikao baadhi vingine vidogo vidogo.
Inaonekana anaweza kama mpelelezi au?
Hapana, msimhukumu kwa matendo yake.
Eti.
Huyo ni mpita njia. Unaona na mifuko hizi, alikuwa na mambo yake anaendelea. Yawezekana akawa hajui kinachoendelea na mkamhukumu kwamba ni mnafiki.
Hapana, watu wengine wago wanatumwa kwenye mambo kama hayo.
Ah, yawezekana kwa sababu hatujui mawazo yake ni nini.
Eti wewe Manani, wewe unasemaje labda kwa ushauri? Ongea.
Kwa ushauri wangu labda tumshirikishe mwenyekiti.
Tumshirikishe mwenyekiti. Kama mnavyosikia na baba, tumshirikishe na mwenyekiti, huwa anaweza kutusaidia kwa sababu yeye ndio serikali.
Kabisa, kabisa. Maana nilikuwa na mzee Kilunda akawa analalamika hapa. Kwa hiyo naamini kwenye ule msitu kuna mambo ya ajabu yanaendelea.
Ndio maana ule mtoto wa pale jirani hajapatikana.
Aswa,
Wengi tu hata walioondoka hawajarudi mpaka sasa.
unaona sasa.